Dar Live Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Gigy Money ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vingi sana, na ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionekana kabisa wamekuwa na mihemuko mikubwa sana katika kuhakikisha kwamba kazi zake zinakwenda vizuri sana. Gigy Money anapokuwa jukwani anataka kumridhisha kila shabiki, na hapa ndipo kitu ambacho kimekuwa kikimponza sana Gigy Money. Gigy Money ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wakubwa sana, lakini pia Gigy Money ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakiwa na mafanikio makubwa sana kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. So Gigy Money ameweza kufunguka ni jinsi gani ambavyo kitu gani ambacho kimeweza kumponza mpaka kufikia hatua ya kuweza kufungiwa miezi 6 na BASATA, lakini pia kuweza kufungiwa kwa televisheni ya Wasafi TV ambayo mkurugenzi wake mkuu ni Diamond Platnumz ambaye ni CEO yule pale. So kitu hicho hapo kimekuwa ni kikubwa sana, na kitu hicho hapo kimeweza kuleta maswali mengi sana, na watu wengi wakijiuliza kwamba tabia hizi hapa zimeweza kutokea wapi. Lakini Gigy Money aliweza kuposti video ikimuonyesha Beyonce akiwa na Jay-Z na akiwa katika mavazi ambayo kama yale yeye aliyoyavaa Gigy Money, na hapo ndipo ambapo aliweza kutagi na kusema kwamba role model umeniponza Beyonce. Na hapa ndipo ambapo watu wengi wakaendelea kuonekana kwamba kumbe Gigy Money alikuwa akimuiga Beyonce. So bwana, Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wapo charming sana, na ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wachangamfu sana, kwa sababu Gigy Money kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akimsifu. Ni mwanamke ambaye hana dharau, ni mwanamke mmoja kati ya watu ambao wamechangamka sana. Yani ukikutana na Gigy Money hakuna mwanaume yoyote ambaye hahitaji kukutana na binti kama Gigy Money, kwa sababu kila mmoja anaona jinsi gani ambavyo harakati zake Gigy Money ambazo amekuwa akizifanya, na kila mtu kitu hiko hapo amekuwa akikiona, na kila mtu amekuwa akipenda sana the way Gigy Money ambavyo amekuwa akiishi lifestyle yake, lakini pia kila kitu ambacho kimekuwa kiendelea kwake kimekuwa kikimpa hamasa kubwa sana, na kila mmoja ameonekana kabisa kukubali kile kitu ambacho Gigy Money amekuwa akikifanya. Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli amekuwa akipendwa sana, na Gigy Money ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiheshimika sana, kwa sababu Gigy Money ni among of the girl ambao kusema za ukweli akiwaga jukwani basi hufanyaga vile vitu vya ajabu sana, na kitu hicho hapo ndo kimemponza. Lakini pia Gigy Money ni mmoja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakiponzwa sana kutokana na kujichetua kwake, lakini pia kutokana na vile ambavyo yeye amekuwa hajali kabisa katika swala la kutoa burudani, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimponza sana Gigy Money. Lakini by the way kila kitu kinaweza kwenda sawa, kwa sababu kama vile watu wengi wamekuwa wakichukulia sana serious kitu hiki hapa cha Wasafi TV kuweza kufungiwa kwa miezi 6. So tunaweza kuona kila kitu kinaweza kuwa sawa hivi karibuni. Tumeona kabisa Gigy Money ni mmoja kati ya wasichana ambao ni warembo by the way, hilo hatuwezi kukataa wala hauwezi kupinga. Lakini sasa Gigy Money tabia zake ndio ambazo siku zote huweza kumpelekea sehemu mbaya sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Gigy Money katika Wasafi Tour kimeweza kusababisha madhara makubwa sana kwa upande wa mziki, na Gigy Money ameweza kufanya kitu kikubwa sana, lakini pia kuweza kusababisha mpaka Wasafi TV kuweza kufungiwa. By the way, tunaweza kuona kwamba Gigy Money ni mmoja kati ya wasichana ambao kusema za ukweli si kwamba unaweza kumsemea mabaya, la hasha, ni mmoja kati ya wasichana ambao siku zote wamekuwa wakiaminika sana katika ufanyaji wake kazi, na amekuwa akihakikisha kwamba anafanya kazi kwenye jukwaa, lakini tu ule ulaya mwingi ndo ambao siku zote unamponza na kunampelekea matatizo makubwa kama vile ambavyo yameweza kumpelekea mpaka kufikia hatua ya kufungiwa kimuziki ndani na nje ya nchi kwa miezi 6. Tunaona kabisa Zari ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote hupenda sana sana familia yake, na ndio maana siku zote yeye ni kama mama na huweza kuvaa vazi lolote lile pindi tu kunapotokea tatizo lolote katika familia yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Zari huwa hufanyaga, na kitu hiki hapa Humfanya Zari aonekane kuwa huru, lakini pia aonekane kupenda sana maisha yake. Whatever the case, matatizo katika familia hutokea, lakini pia kusingiziwa katika familia hutokea, lakini pia kuna kashetani hutokeaga katika familia. Kwa hiyo bila kuwa mama strong enough kama Zari the Boss Lady, basi angeweza kukutokea makubwa sana na ungeweza kufa mpaka kwa pressure na kushindwa kabisa kuwa control vijana ama watu ama watoto ambao umekuwa nao. So kila kitu ambacho unatakiwa ukifanya basi ni kuhakikisha tu kwamba anyway unalea familia yako vizuri na kila kitu kinakwenda sawa kabisa. So tunaona upendo mkubwa sana kwa Mwana FA, lakini pia Mwana FA ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakisapoti sana mziki mzuri, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiaminika kabisa kwamba hawapo WCB Wasafi, lakini kwa sasa hivi Mwana FA anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kupotezea ile swala la utimu, na tumeona ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumsapoti sana Zuchu pindi tu pale alivyokuwa amekwenda pale jijini Tanga. Tunajua siku zote Mwana FA Tanga ni kama homeboy, na ameonekana kumgea support Zuchu pindi tu pale alivyofika pale Tanga. Hii ni respect sana kwa legend, na Zuchu ni mmoja kama watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Mwana FA, kwa sababu Mwana FA ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana, lakini pia toka aanze kitambo hicho hajawahi kufulia. So ndio maana tunaona kabisa Mwana FA ni among wa brother ambao siku zote wamekuwa wakipendwa na wasichana, lakini pia wale wanaume ambao pia wanajua kuimba. Anyway, Mama Diamond Platnumz lazima tu angeweza kumsifia ama angeweza kumtetea mwanae kwa kila kitu ambacho kingeweza kuhappen, kwa sababu Mama Diamond Platnumz kwa Diamond Platnumz ile ni kama roho yake, na asingeweza kupumua wala asingeweza kufanya chochote pindi tu pale jambo lolote baya lingeweza kumtokea Diamond Platnumz. Na that why hata swala la Diamond Platnumz kuweza kuzinguliwa sana na watu wengi kuweza kumzungumzia sana kutokana na vile ambavyo baba yake yeye kama yeye amekuwa akionekana kabisa kuto kumjali yeye, na Mama Diamond Platnumz amekuwa akimkingia kifua kwamba si yeye tu kwamba angeweza kuwa mtoto wa Mzee Abdul, bali kuna watoto wengi sana. Kwa nini analaumiwa tu Diamond Platnumz kila siku, Diamond Platnumz kila siku, Diamond Platnumz? Na hapo ndipo utakapojua kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana mwanae na hataki kabisa mtu yoyote amzungumzie kwa ubaya Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo tumeona kabisa kimekuwa kikiendelea na kikileta maswali mengi sana kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, una maoni gani? So unaweza kudrop comment yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho una think, na sisi tutaweza kurespondi na fans wetu wataweza kurespondi ili tuweze kuona kitu gani kinatakiwa kifanyike. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.